Kwa majina naitwa Esbon Kashaga na karibu katika kijiji cha Makumbusho. Hiki ni kijiji cha Makumbusho, ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Maliasili na Utalii. Na Makumbusho ni taasisi inayojishughulisha na masuala ya kisayansi, kitafiti, lakini pia kihistoria kupitia urithi na utamaduni wa mababu zetu, hasa hasa kwa njia ya hadithi simulizi. Taasisi hii ya Makumbusho ni miongoni mwa taasisi makumbusho saba za kitaifa. Kuna makumbusho ya taifa na nyumba ya utamaduni, kuna ambayo ni kubwa, lakini kuna hii ambayo ni tawi la makumbusho ya taifa ambayo inaitwa kijiji cha Makumbusho, na Arusha ziko mbili. Kuna makumbusho ya viumbe hai na makumbusho ya Declaration Museum. Lakini vile vile kuna makumbusho ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Butiama Musoma, na kuna ya Majimaji War Museum ambayo inawakilishwa na Kinjekitile Ngwale huko Songea, lakini pia kuna kumbukizi za Edward Sokoine ambaye ni waziri wa kwanza wa Tanganyika. Kwa hiyo hii ni makumbusho ya taifa branch ambayo ilianzishwa mwaka 1966 na ikafunguliwa rasmi kwa umma kwa ajili ya maonyesho mwaka 1967 ikiwa na nyumba 10 za asili. Lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza tunazo jumla ya nyumba 22 za asili na nyumba 21 zinawakilisha zaidi ya makabila 120 yanayopatikana Tanzania. Kwa nyumba moja ni jamii ya Waswahili, ambao tunasema Waswahili sio kabila. Waswahili ni mkusanyiko wa jamii ya watu waliotokea pwani ya Afrika Mashariki, hususan kuanzia Lamu, Mombasa, Zanzibar, Kilwa, Bagamoyo, na hata Waarabu waliokuja katika kanda hizi za pwani wanatafuta kazi. Walipokuwa wanakuja kutafuta kazi, wakawa wanaishi kwenye nyumba za Kiswahili zilizokuwa na vyumba 6 hadi 12. Nyumba hizi zimegawanyika katika mfumo wa nyumba kuu tatu, ambayo moja wapo inaitwa msonge. Msonge ni mchongoko na ni duara, lakini pia paa lake ni mchongoko na duara, na kuna aina ya banda ambayo paa lake ni pembe nne au unaweza ukaita V-shape. Lakini pia kuna aina ya tembe ambayo paa lake ni flati na ni za aina ya Wagogo, Central part of Tanzania, Dodoma au Masai, ambazo zinakuwa flati paa lake na zinajengwa kwa kutumia miti, udongo pia uliochanganyika na kinyesi cha ng'ombe, cow dung, then wana plaster kuta. Kwa hiyo hizo ndo nyumba kuu tatu za asili ambazo ukiwa unafanya tafiti utabaini Tanzania kuna nyumba kuu tatu: msonge, banda na tembe. Na sasa karibu, unapokuwa unatembea katika eneo hili ni sawa na kwamba utakuwa unaitembea Tanzania nzima ukijifunza mila na desturi za makabila zaidi ya 120 yanayopatikana Tanzania. Karibuni sana. Moja ya vivutio hivyo kuna miti ya asili, lakini vile vile kuna msitu wa asili ambao haujaathiriwa na shughuli zozote za kibinadamu. Ndani ya msitu kuna wanyama wadogo wadogo ambao sio wa kufugwa, lakini wanajihudumia wenyewe. Lakini vile vile kuna miti ya asili ambayo ni sehemu ya miti ya dawa na nyingine inatumika kama sumu. Lakini msitu una faida nyingi sana sana, unahifadhi mazingira, unatunza, unazuia mmomonyoko wa ardhi, na vile vile ni makazi ya wanyama. Na sasa unaweza kupata fursa ya kupita kwenye msitu na kujionea. Unapokuwa katika eneo hili pia utaweza kuona ngoma za asili ambazo ngoma hizo zinachezwa na makabila ya aina mbalimbali na yako makundi ya aina mbalimbali katika eneo hili. Kwa hiyo karibuni sana kutembea Tanzania. Hiki kinaitwa kifauongo au Kwa lugha nyingine wanaita sleeping grass na kwa lugha nyingine zaidi wanaita mimosa. Na mti huu ni mti ambao ni wa ajabu, unapoguswa huwa unasinyaa. Na hapa ni mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa una makabila mbalimbali ikiwa ni pamoja na Wafipa na Wapimbwe. Lakini mkoa huu ndipo ambapo waziri mstaafu Mizengo Kayanja Peter Pinda anatokea katika mkoa wa Rukwa. Na mkoa wa Rukwa ni maarufu sana katika shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uunzi wa chuma. Katika uunzi wa chuma ulianzia takriban karne ya 17 na 18 kabla ya mapinduzi ya viwanda Ujerumani, ambapo Wafipa walikuwa ni miongoni mwa jamii zilizoweza kutengeneza tanuru kwa ajili ya kuyeyusha chuma kwa kutumia makaa ya mawe. Na mkoa wa Ruvuma tunakutana na Wangoni, ambao Wangoni ni miongoni mwa makabila yanayopatikana katika mkoa wa Ruvuma. Lakini pamoja na kwamba Wangoni wana historia ndefu, Wangoni walitokea Afrika Kusini wakiongozwa na kiongozi wao Zwangendaba. Kule Afrika Kusini kulisababishwa na vita vya Mfekane, vita ambayo ilisababishwa na ufinyu wa ardhi. Wakapitia mto Zambezi mwaka 1824 na wakaseto Songea mwaka 1835, na wakawa wanajishughulisha na shughuli za kilimo cha mahindi, miogo, viazi, tumbaku na cotton. Wangoni hujishughulisha pia na shughuli za mziki na tumbaku ni zao la biashara katika jamii hizi za Wangoni. Na pia Wangoni waliweza kuoa mke zaidi ya mmoja. Bi mkubwa anaishi nyuma ya mbele ya nyumba hiyo ambayo iko pale kwa ajili ya maintenance, na bi mdogo anaishi nyuma ya nyumba hiyo ile pale. Na bi mdogo akitaka kutoka nje, sharti ya muombe ruhusa bi mkubwa. Bi mkubwa akikataa, yeye anabaki kule. Na eneo hili hutumika kwa ajili ya baba kushare mawazo na marafiki zake, lakini eneo hili ni kwa ajili ya wanaume tu. Na nyumba inakuwa na fensi, inakuwa imezungukwa na fensi, na kule kuna bathroom ambayo hutumika kwa ajili ya kuogea. Jamii ya Wanamakete ni jamii ya watu ambao wanatokea Njombe. Lakini pia jamii hii ya Wanamakete ina Wawanji, ina Wakinga na ina makabila mengine mbalimbali ambayo yanaishi katika mkoa wa Njombe. Lakini pia hawa wanajishughulisha na kilimo cha viazi mbatata, viazi mviringo, lakini pia mahindi, miogo. Na hawa kimila na desturi huwa wana nyumba nyingi tofauti na makabila mengine. Ukiangalia hapa unaona nyumba ya wazazi ambayo nyumba hii hutumika kwa ajili ya wazazi kulala. Eneo hili ni sehemu ambapo wazazi hukaa wakati wa jioni, huwa wanawasha moto kwa sababu ukanda wa eneo hilo ni wa joto, ni wa baridi sana, na hivyo wanakaa katika eneo hili kwa ajili ya kuwasha moto ili kuzungumza na watoto wao kuhusiana na mwenendo mzima wa siku, kama kuwafundisha mila na desturi za jamii zao. Na hapa tu ndipo wanapokuwa wanaonywa wale ambao walikuwa wamefanya wana tabia mbaya, wanajaribu kuwaonya wazazi na kuwaingiza katika mwelekeo, kuwapa maadili mazuri. Nyumba hii inaitwa Ngumbwe. Kwa hiyo ni nyumba ya wavulana wasichana wanaofikia umri wa kubalee na inaitwa Ngumbwe. Ni nyumba ya kulala wakati wa baridi na wakati wa baridi kali, hata kujihifadhi wakati wa usalama. Kwa hiyo ulala kwenye nyumba ambazo zinajengwa chini ya andaki. Kwa hiyo ukiangalia ni nyumba ambayo mtu akiwa anatokea kule anaweza kafikiri ni kichuguu, lakini kumbe chini kuna nyumba kubwa sana ya kulala. Sasa nyumba inayofuata ni nyumba ya wavulana na ni nyumba ambayo Wavulana wanapofikia umri wa kubalee, hususan kuanzia miaka 13 na kuendelea, na hujenga nyumba yao ambayo inaitwa kivaga. Nyumba hii ni ishara ya kuonyesha uwezo wa kujitegemea pindi wanapokuwa wamefikia umri huo wa kuoa, wanajenga nyumba za aina hii ambazo zinakuwa ni za aina ya msonge, za banda. Sasa hapa tuko mkoa chini ya miteremko ya mlima Kilimajaro kaskazini mashariki mwa Tanzania. Na katika miteremko ya mlima Kilimajaro unakutana na Wachaga, lakini unakutana na makabila mbalimbali ya jamii za Wachaga kama Waodimoshi, Wakishumundu, Machame, Marangu, Kibosho na kadhalika. Lakini pia hawa hujishughulisha na kilimo cha kahawa, ndizi, mahindi na maharage, na wanafuga ng'ombe, kondoo na mbuzi. Pia nyumba zao hujengwa na fito na nguzo na kuwezekwa kwa nyasi kutoka chini mpaka juu. Nyumba zao zina mlango mmoja wa nyasi na ni mlango mmoja, na nyasi nyingi huhifadhi joto ndani ya nyumba zao. Kwa hiyo nyumba ziko za aina mbili. Kuna nyumba ya mama ambayo huishi na watoto na mifugo ndani, lakini nyumba ya baba, baba huishi peke yake. Kwa hiyo baba akihitaji mama huandaa chakula na kupeleka kwa baba, hivyo shughuli zote huishia kwa baba. Sasa katika jamii za Wachaga wanaamini sana majani ya masale. Majani haya hutenganisha mipaka yao na majirani zao, lakini jani hili la sale huwa ni muhimu katika jamii za Kichaga. Na jani hili linapoonekana mbele ya nyumba huashiria likiwa limeonekana chini, huashiria kwamba hawa wako karibu. Kwa hiyo wewe kama ni mgeni unaweza ukakaa somewhere ukawasubiri, lakini pia ukiliona limeangalia juu, hakuna haja ya kuwasubiri, wewe uondoke. Na baba na mama wakiwa katika mgogoro, wamegombana, mmoja wapo hupeleka jani hili kwa ajili ya kumwombea mwingine msamaha. Vinginevyo anaweza pia kaliweka chini ikiwa na ishara ya kwamba anaomba msamaha. Lakini pia jani hili la sale hutumika pia kwa ajili ya kuombea mkopo. Ikiwa una rafiki anahitaji mkopo, basi upeleka hili jani kwa ajili ya kumwombea mwingine mkopo. Na jani hili litumika kwa ajili ya kuhukumu watu, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna mahakama, hakuna polisi. Na jani hili kwa imani za Kichaga litumika kama mahakama, kama polisi, kwamba mtu ameiba au amefanya jambo lolote baya, linachukuliwa hili jani, anaulizwa na wazee amefanya jambo hilo, na kama hajakiri, linachukuliwa jani hili, linatemewa mate, linawekwa chini, anatamkwa jina na anaambiwa aliruke. Na kisha liruka, wanachukua jani hili wanalipoteza, wanamsubiri ndani ya siku 3. Lolote baya likitokea juu yake, wanajua kwamba huyu mtu alifanya uhalifu huo. Kama alijatokea, wanajua kwamba hakufanya uhalifu huo. Kwa hiyo katika jamii za Kichaga, jani la sale huwa ni muhimu sana. Na sasa ndani ya nyumba kuna eneo ambalo ni zizi la ng'ombe. Eneo hili hutumika kama sehemu ya zizi la ng'ombe, lakini pia wakati mwingine eneo hili hutumika kwa ajili ya kukamulia maziwa na wakati mwingine hata kula chakula katika eneo hili. Na hapa ni jiko ambapo hupika chakula, lakini mama hulala pale na watoto hulala pale. Na hili ni jiwe la kusagia nafaka mbalimbali. Lakini pia kuna sahani na bowl na pamoja na vijiko ambazo zimetengenezwa na mti na hutumika kwa ajili ya kusevia chakula. Chakula chao kiko katika mfumo wa kimiminika. Ni chakula ambacho kinatengenezwa na ndizi na nyama, kinasagwa katika mfumo wa kimiminika. Na sasa kifaa hiki hutumika kwa ajili ya kutengeneza mbege ambayo ni pombe aina ya mbege inachanganywa na ni ndizi pamoja na ulezi. Kwa hiyo hawa ni Wazaramo na ni wakazi wa pwani waishio katika jiji la Dar es Salaam. Wengi wao ni Waislamu. Kiutamaduni wanafanana na watu wa Pemba Mafia na visiwa vya Komoro. Wanafuga ng'ombe wachache sana, pengine hawafugi kabisa, bali wanaishi kwa kutegemea ukulima, na hao wanalima mpunga, wanalima muogo, wanalima mtama, wanalima uwele, wanalima machungwa na korosho, na wanafuga kuku kwa wingi. Paka na mbuzi wanaonekana kwa nadra sana, na mara nyingi wana mizinga ya nyuki. Kwa ujumla, nyasi ni kifaa cha kawaida cha kuwezekea katika sehemu nyingi za nchi hii, na huu ni mfano wa nyumba ambayo kuta zake zimeezekwa kwa nyasi kuanzia chini hadi juu, na nyasi hizi zinaweza zikawa katika mfumo wa aina tofauti. Kwa hiyo juu kuna nyasi zinazoitwa elephant grass. Hapa katikati kuna nyasi zinazoitwa buffalo. Nyasi hizi buffalo huwa zinasaidia sana wakati wa kuingia ndani. Ukiwa nje unaweza ukakuta ni joto, lakini ukiingia ndani unakuta kuna kiyoyozi cha asili. Kwa nini? Kwa sababu ya nyasi hizi zinazoitwa nyasi za aina ya buffalo. Lakini nyumba hizi zina self container, ndani yake zina bathroom kwa ajili ya baba, mama na watoto huwa wanaogea nje, na pia huwa na watoto wanapofundwa wanapelekwa kwenye mkole kufundwa kama kutii, kuheshimu miko na maadili ya jamii zao. Baada ya hapo kaa ndani ya nyumba bila kuonwa na baba kwa kipindi cha miezi 4 mpaka 6. Tuko katika mkoa wa Lindi, na mkoa wa Lindi ni mkoa unaopatikana kusini magharibi mwa Tanzania. Jamii za watu waishio katika mkoa huu ni pamoja na Wamwera, Wamatumbi, Wangindo na Wamakonde Maraba. Walianza kuenea katika mikoa ya Lindi kuanzia karne ya 12. Lugha na mila za jamii hizi hushabihiana sana na zile za asili ya Wabantu. Jamii hizi zinajishughulisha na kilimo cha korosho, ufuta, mtama, uwele, ulezi na miogo. Ufugaji na uvuvi hufanywa na jamii hizi pia. Jando na unyago ni sehemu ya utamaduni wa jamii za mkoa wa Lindi. Mafunzo haya hufanywa sehemu maalum na hutofautiana kulingana na kabila, jinsia, umri na nafasi ya mtu katika jamii husika. Shughuli zote hizi huambatana na ngoma mbalimbali kutegemeana na kabila husika. Ndoa na hutegemea maafikiano baina ya pande zote mbili, ambapo uvivu kwa kijana ama uchoyo kwa msichana ni mambo ambayo yaliepukwa katika pande zote mbili. Nyumba za jamii hizi ni za aina ya banda na zinajengwa kwa miti na kukandikwa na udongo wa mfinyanzi. Moja kati ya nyumba hizi hupatikana zaidi maeneo ya pwani na huezekwa kwa makuti ya mnazi, na wakati zile za bara huezekwa kwa nyasi. Nyumba zote mbili huwa na baraza kwa mbele ambayo hutumiwa kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo nyumba ya bara huwa na inawezekwa kwa nyasi zinazoitwa elephant grass, ndio hii hapa, na ya pwani huwezekwa kwa makuti ya nazi ambayo ndio hii hapa. Lakini pia hufuga njiwa kama kitoweo, wanafuga njiwa. Na jamii hizi za Wamwera, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wa sasa hivi ni miongoni mwa kabila hii ya Wamwera, na Wamwera wanafuata mfumo jike, na mama akipata mimba akizaa mtoto wa kwanza anapewa jina kutoka kwenye ukoo wa mama. Sasa ndani ya nyumba kuna vifaa mbalimbali, kuna sitting room, living room, sebule ambayo pia huwa na vifaa mbalimbali. Hapa unaweza ukaona funguo kwa ajili ya kufungulia mlango, lakini vile vile kuna skupu, vijiko kwa ajili ya kuchotea maji na kusevu kwenye vibuyu karabash, lakini pia kuna tezo kwa ajili ya kuchongea vifaa mbalimbali na jembe kwa ajili ya kilimo.
Hii ni strainer, chujio ambayo hutumika kwa ajili ya kuchujia vimiminika. Lakini pia hapa kuna bed sheet. Okay. Yeah. Hili ni shuka kwa ajili ya kujifunikia ambalo linatengenezwa na gome la mti. Lakini vile vile kuna nguo za asili ambazo zilikuwa zinavaliwa na kwa kutumia gome la mti. Nguo hii huvaliwa na wavulana na wasichana bikra wakati wa unyago na ujando. Baada ya kutolewa kwenye unyago na ujando huvalishwa nguo hizi za magome ya miti. Kwa hiyo hii nyumba ya Waswahili ambao inaonekana katika eneo hili ni nyumba ambazo zinaonekana sana mwambao ya pwani ya Afrika Mashariki, kuanzia Lamu, Mombasa, Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Lindi, Kilwa, Mtwara, Zanzibar pamoja na maeneo mengine ya Pemba. Na Waswahili ni jamii ya watu wanaoishi ni jamii, ni jumuiya, ni jumuishi au jumuiya ya watu wenye asili mbalimbali inayoishi pwani ya Afrika Mashariki. Katika eneo hili Kiswahili kilianza kuzungumzwa na hatimaye kuenea barani. Na kuja kwa watu kutoka bara kwa ajili ya biashara, kufuata kazi, kuliazimisha jamii chache kujenga nyumba zenye vyumba 6 hadi 12 kutafuta tatizo la mahala pa kuishi. Kwa hiyo nyumba za Kiswahili zilikuwa zinajengwa vyumba 6 hadi 12 na zinatumika kwa ajili ya kupangisha watu. Lakini nyumba hizi zilikuwa hazijengwi kama tunavyoziona sasa. Zilikuwa zinajengwa kwa kutumia miti na udongo. Na sasa hivi na zinawezekwa kwa kutumia makuti ya nazi. Sasa hivi zinajengwa kwa kutumia wamepaka simenti, lakini ndani ni udongo, na huku wamewezekwa kwa kutumia mabati. Hii ni kwa sababu ya usasa uliopo. Lakini unaweza ukaona decoration ya mlango jinsi ilivyotengenezwa. Kwa hiyo unaweza ukaona mlango huu unawakilisha nchi mbalimbali, hasa nchi za Kiarabu. Na hapa sasa tumefikia mwisho wa safari yetu ya kutembelea kijiji cha Makumbusho. Lakini si haya tu ambayo umeyaona, yako mambo mengi sana ambayo unaweza ukayaona kupitia kijiji cha Makumbusho, hasa ukijifunza mila na desturi za tamaduni za makabila zaidi ya 120, lakini bado pia ukijifunza kwa njia ya kisayansi, kwa njia ya kitafiti na pia hata kwa njia ya kihistoria. Na nakukaribisha, karibu sana kutembelea kijiji cha Makumbusho kilichoko Kijitonyama, Dar es Salaam. Utapata kufurahi sana na pia hata kujionea ngoma za kiasili zinazotangaza utamaduni wa makabila mbalimbali. Hapa hapa ni kwetu. Karibuni sana.
Ngoma we jangala we mwalitumpambe amelemete jangala. Jangala, jangala, tuvine ngoma jangala, mwalitumpambe amelemete jangala. Eti jangala baba jangala tuvine ngoma we jangala we mwalitumpambe amelemete jangala. Jangala, jangala, tuvine ngoma jangala, mwalitumpambe amelemete jangala. Hebu linga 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 baba linga linga baba, hebu linga jiasili na kijiji.